The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Kwamba tunaishi nyakati ambazo tumezungukwa na vitu vingi ambavyo vinatufanya tuwe na wasiwasi, hasa kwa mambo matatu. Nimeona kwamba ni nyakati za kujaribiwa kwa imani yetu, ni nyakati za kujaribiwa kwa ujasiri wetu, confidence, na ni nyakati ambazo tunajaribiwa katika hali ya imani yetu. Ndipo nikauliza siku ile ingine tulikuwa nasoma Zaburi 11 mstari wa 3 ambayo iliuliza, wakati misingi inapotingizwa wenye haki watafanya nini? Biblia ikajibu pale mstari wa 4 ikasema, wenye haki wakumbuke Mungu yuko katika kiti chake cha enzi. Lakini swali ni anafanya nini pale katika kiti chake cha enzi? Unajua kuna watu wanaweza kalia kiti na wao wamelala, ama wakalie kiti na wao wanaota ndoto, ama akalie kiti na wao wamegonjeka. Lakini Zaburi 121 inatukumbusha kwamba Mungu wetu halali, Mungu wetu hafungi macho. Kwa hivyo ningetaka Wakenya na vijana ambao tunapitia mambo mengi, hata wale mko vioni vikuu vya masomo na vijana wetu ambao wameenda mashule, walimu, wafanyikazi wa serikali, ningetaka na jamii zote tuwe na matumaini katika msimu huu mgumu, tuweze kufahamu kwamba Mungu yuko katika kiti chake cha enzi akidhihirisha uwezo wake. Ili tuweze kufafanua mambo haya uwezo, tukaona kwamba mtu akisha kufahamu uwezo wake Mwenyezi Mungu, mtu akisha kujua kwamba Mungu ni muweza, kuna mambo matatu hufanyika kwa haraka. Imani yake huinuka, ujasiri wake utiwa nguvu, na kuamini kwake kunasonga kiwango kingine. Na ndipo nikasema tutatembea safari fupi na wewe ikiwezekana, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa kutazama jinsi uwezo wa Mungu umejidhihirisha katika Biblia. Kuna mambo yanayoendelea ambayo Mfalme Ahab ameweka katika ufalme wake. Jambo la kwanza, ameleta ibada ya sanamu. Ahab analeta ibada ambao watu wanaabudu sanamu. Jambo la pili, Ahab ameleta jambo lingine ambapo hata watu wana sacrifice binadamu. Katika sehemu hii, kabla tusome mstari wa mlango wa 17, utaona kuna mji wa Jericho umejengwa kwa kuua, kusacrifice mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho. Kumbe hata uovu ulikuwa umeingia kiwango ya kwamba hata Mungu alikuwa amesukumwa na uwezo wake ulikuwa umedharauliwa. Alafu kuna jambo la tatu limetokea, kuna injustices. Kuna kule kudhulumiwa. Unakumbuka Naboth alipokuja akanyang'anywa land yake na akauawa. Ukiona society imeanza kuabudu sanamu, na ukiona society imeanza kuua watu kama njia ya kutoa, inaitwa sacrifice. Ukiona society inaanza, nikitaka kitu kwa Syombua lazima nimuue ama niue mume wake ama niue mtuku ndio nipate, ujue uovu katika kiwango cha juu. Na mimi naona Kenya hatuko mbali na pale katika sehemu mambo fulani. Ukiona injustice, mayatima wanafinyiliwa. Ukiona watu wanafinyiliwa namna hiyo. Sasa wakati huo kulihitajika sauti ya Mungu. Lakini mtu wa kutoa sauti hiyo hakuwa, kwa sababu mtu akizungumza kidogo, Ahab na Jezebel walikuwa wanamaliza. Nataka uone yale maneno Syombua ametusomea pale, nasema na yule wakati huo kulikuwa na hiyo hali ngumu. Inasemekana Elijah akatokea na akatangaza jambo fupi, akasema tu, akamwambia Ahab, niishipo mimi na neno la Mungu liwe liko hai, hakutapatikana mvua kwa muda wa miaka 3. Na anasema ikisha kupatikana mambo hiyo, hakutapatikana mvua adil nitakaposema. Jambo hilo limenishangaza sana, kwa sababu huwezi kupata mtu anazungumza maneno ya ujasiri kama hayo ikiwa hana mambo fulani. Leo nikitokea nitangazie Wakenya kutakuwa na ukame, lazima nikuwe na ujasiri. Si kawaida kwa mchungaji kama Elijah atokee aambie mfalme wa kutisha kama Ahab ati hakutakuwa mvua. Lakini alipomaliza hivyo tu, kwa sababu Mungu alitaka mtu atamke hiyo maneno. Neno linasema ilitokea neno la Mungu. Na Kenya ningetaka tuongozwe, tusiongozwe na wachungaji tafadhali, tuongozwe na neno la Mungu. Kitabu hiki tukisoma mtakuwa mnaona kila wakati nasema neno la Mungu likamujia Elijah. Jambo lilimenitia moyo ni wakati neno lilikujia Elijah, ilimwambia mambo matatu. Jambo la kwanza, umeisha niwakilisha, toka hapa. Jambo la pili, enda mahali panaitwa Kerith. Na jambo la tatu, keti pale nitakulisha. Haya mambo matatu nataka kuzungumzia. Na sijui Mungu alikuwa na nia gani. Kumbe huu ujumbe unaonekana ulikuwa na uzito na alijua Elijah atauawa. Na ni lazima Wakenya tuelewe kwamba wakati mwingine Mungu anatupatia calling nzito ambayo lazima tuelewe Mungu akikuahidi jambo Ikiwa utauona uwezo wa Mungu, ni lazima utembee kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, Elijah akaambiwa umeshatamka mapenzi yangu na umeshakuwa wazi. Jambo la kwanza, toka hapa na enenda kwa barabara fulani. In other words, uwezo wa Mungu huonekana tunapotembea kwa njia fulani. Jambo la pili, akaambiwa ni lazima ukae mahali fulani, si kila mahali. Akaambiwa kwa hii sehemu utakaa kwa kamto, mto kwa kisima kinaitwa Kerith. Na pale Wakamba zamani tulikuwa naimba wimbo tuliondiwa na wamama kuhusu Elijah vile aliketi, Eliye kalile kithimani, wale wasikiki kama pale nasema Elijah aliketi kwa kisima. Na kisima si mkahawa, hakuna rental rooms, kwa kisima hakuna watu, uko kwa mto. Unatarajia wanyama ndio watakuja kunywa maji pale, labda watu mchana. Lakini Elijah anaambiwa enda keti pale. Na alipoketi mahali pale akaambiwa utakuwa unakula nyama na mkate asubuhi, nyama na mkate usiku. Hiyo diet si ya kupatikana kwa mto. Tunawaza nini hapa? Ili nimalizie. Mungu akamwambia Elijah, chukua barabara hii. As long as we walk the path that God spells. Psalm 1. Blessed ni yule anayeketi na asimami na anatembea. As long as Kenya tunatembea barabara ya kumcha Mungu, uwezo wa Mungu tutauona. Ninajua kwamba kuna makanisa mengi tunaenda tunatoka tukiwa na uzito. Lakini nimegundua kwamba ukiona unaenda kanisa na unatoka na uzito, ni kwa sababu unaweza kuwa kwa nyumba ya Bwana lakini uko nje ya barabara ya Bwana. Unaweza kuwa kwa nyumba ya Bwana lakini uko nje ya position ya Mungu. Unaweza kuwa kwa nyumba ya Bwana lakini uko nje ya ahadi zake. As long as tuko kwa barabara ya Mungu, uwezo wa Mungu Kenya, uwezo wa Mungu kwa ndoa zetu, uwezo wa Mungu maishani mwetu utajidhihirisha. Bwana, amen.
Nimefurahia sana pale ambapo mchungaji umezungumzia sasa position. Bakia pale Mungu ambapo amekuweka, kwa sababu unaweza kutoka pale Kerith, kumbe kunguru wako ametumwa aje kukulisha na wewe ushatoka.
Kerith, na wewe umeshaenda Jordan. Ana.
The People Station. Radio Citizen. Radio number